Tazama moyo.
Chuny moyie kata pod obedo e kom to oseyie.
Ile moyo ambayo imekubali, hata kama bado ameketi kwa kiti tayari amekubali.
Nyasaye neno mabor.
Mungu anaitazama kwa umbali.
Kendo Nyasaye timo ne gima okwayo.
Na tena Mungu anamtendea yale ambayo amehitaji.
Ayie ni lamo duto mwasetimo e odni kawuono,
Tukubali tu kwa yale maombi yote ya leo
Nyasaye otimoni.
Mungu amekutendea.
Yie mano mondo otimre kamano.
Kubali tu hivyo itendeke hivyo.
Iwuok e gima ne iyie.
Na utoke tu kama umekubali iko.
Ibiro neno, biro chalo ni ngero.
Utaona ni kama miujiza.
Ma in ipenjri ka wiyi owil.
Na utajiuliza kama umesahau.
Kara adier Nyasaye golo e twech jela.
Ni kwa kweli Mungu anatoa watu kwenye gereza.
Koro adwa nawuo e tiyo ne Jehova Nyasaye
Sasa ninataka ninene kwa kutumikia Jehova Mungu na mali yetu.
kod mwanduni. Ondiki e Muma mar Wuok to ok asom, adhi somo moro.
Imeandikwa katika Agano ya Kutoka na sitaisoma, nitasoma tu nyingine.
Ni Nyasaye nogolo Israel e piny Misri.
Mungu alitoa Wanaisraeli katika mji wa Misri
Muma wacho ni gi bade matek.
na mkono wake mkubwa, na akawaambia,
To nokonegi ni dhi ukone Farao
nendeni mwambie Farao
owe joga odhi otina.
aache watu wangu waende wanitumikie.
Adwaro iwinj mano.
Nataka usikize hiyo.
Dhi wach ne Farao owe joga odhi otina.
Nenda uambie Farao aache watu wangu waende wanitumikie.
Nyasaye nowaro jo-Israel e tich mapek
Mungu alitoa Wanaisraeli kwa kazi nzito
mane gitiyo ka gionge kwe, ka gin e twech.
ambayo walikuwa wanafanya kama hawana amani wakiwa kwenye mfungo.
To ka Nyasaye noneno nigi huruma,
Na vile Mungu akawanao huruma,
to Nyasaye noluongogi, ogologi gi bade matek mondo gibi gitine.
na Mungu akawatoa na mkono wake mrefu akuja awamtumikie.
Nyasaye golo ng'ato e chandruok
Na Mungu anatoa mtu kwenye dhiki ili akuja mwabudu na mtumikie.
mondo obi olame kendo otine. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye waro ng'ato kogole e richo
Mungu anatoa mtu kwenye dhambi
mondo obi oware, odhi olame kendo otine.
ili aende mwabudu na tena mtumikie.
Wan ka mondo walam Nyasaye kendo watine.
Tuko hapa ili tumwabudu Mungu na tumtumikie.
Kendo tich mitiyo nego Nyasaye ema biro miyo idhi mabor.
Na hiyo kutumikia Mungu ambayo unatumikia nayo Mungu ndio itafanya uende mbali.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Tiyo ne Nyasaye ema biro miyo idhi mabor.
Hiyo kutumikia Mungu ndio itafanya uende mbali.
Kosewari, onge nengo moro michulo.
Kama tayari umeokolewa, hakuna gharama nyingine unalipa.
Kendo kata ka tuo oyudi e dendi mochangi,
Na hata kama kuna ugonjwa kwako na ukatolewa, hakuna gharama ambayo unalipa.
onge nengo michulo. Kikwayo Roho Maler momiyi, onge nengo moro michulo.
Kama umeomba Roho Mtakatifu ukapata, hakuna gharama yote unalipa.
Koro kuom gik madongo adek motimnigi,
Sasa kwa haya maneno matatu ambayo umetendekewa, hata wewe unastahili kutumikia Jehova Mungu.
in be onego itiye ne Jehova Nyasaye. Wan gi tich mar goyo erokamano
Tuko na ile kutumikia Mungu ya shukurani.
kuom Nyasaye, Nyasachi mowari, inyalo gone erokamano kuom goli e jela.
Mungu ambaye amekuokoa, unaweza mshukuru kwa kukutoa kwenye gereza.
Nikech ondiki e Muma mok asom gi sani,
Kwa sababu imeandikwa kwenye agano ambayo sitasoma kwa sasa.
ni nitie joma yie to pok gineno.
Kuna wale ambao wanakubali na bado hawajaona.
To mano yie mamoro Nyasaye kabisa.
Hiyo ni imani ambayo inafurahisha Mungu.
Nikech ondiki ni yie en bedo gadier.
Kwa sababu imeandikwa imani ni kukua na ukweli.
Yesu opaki.
Amina.
Yie en bedo gadier e chunyi
Kukua na amani ni ile kukubali kwenye roho yako.
ni gima ilame Nyasaye otimore.
Hiyo kitu ambayo umeabudia Mungu tayari imetendeka.
Iyie yie to pok ineno.
Unakubali tu na bado hujaona.
In iwuotho awuotha e yie nosetimore.
Unatembea tu kwenye imani tayari imetendeka.
In e jadier nosetimore.
Inakaa ni ukweli tayari imetendeka.
Koro mondo Nyasaye bong'e ni jadier,
Ili kama Mungu ajue wewe ni mtu wa ukweli.
ibi ichak achaka tiyo nosetimore.
Wewe unaanza tu kutumikia Mungu tayari imetendeka.
Igolo agola gimoro tidhi gonego Nyasaye erokamano nosetimo.
Unaenda tu unamshukuru tayari ishatendeka.
Eka yie no dhi.
Ndiposa hiyo imani inaenda.
Nikech yie dhi kod tim.
Kwa sababu imani inaenda na matendo.
Kiyie to onge tim mitime ok nyis ni yie.
Kama umekubali na hakuna matendo yenye haimaanishi ni ukweli.
Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Emomiyo ka Israel wuok,
Ndiposa Wanaisraeli wakitoka,
Nyasaye nokwongo ketogi gitiyo kapok ogolgi kata.
Mungu aliwaweka na kumtumikia kabla hawajatoka.
Ne gitimo misengini kapok giwuok.
Walitoa dhabihu kabla hawajatoka.
Amen.
Amen.
Ne gigolo ma gitimo gimiluongo ni Pasaka kapok giwuok.
Walikuja wakatoa Pasaka kabla hawajatoka.
Joma ne nigi chiaye madongo nogolo.
Wale ambao walikuwa na vifugo walitoa.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Jodhok nogolo, jorombe nogolo.
Wenye ng'ombe wakatoa na wenye mbuzi kondoo wakatoa.
Jodiek nyaka gweno noyie unyalo golo.
Na hata mbuzi na kuku wakatoa.
Joma ne onge go kabisa, Muma noyie ne gidhi gidwar kata kuru.
Wale hawakuwa nayo kabisa, hata Biblia ikakubali waende watoa hata Ndiposa hata Mungu vile ako na neema akasema hata uende utafute tu mboga ulete.
Ibigo e nyim Nyasaye.
Ukuje nayo mbele ya Mungu.
Ichung' e nyime nikech odwa goli.
Utoke usimame nayo mbele yake kwa sababu anataka kukutoa.
Ma Israel ng'ato ka ng'ato nodwaro gimodhi chunge e nyim Nyasaye.
Na Wanaisraeli kila mtu akapata kitu ya kwenda kusimama nayo mbele ya Mungu.
Ne giyie ni kaka Nyasaye osewacho cha wadhi wuok.
Walikubali jinsi Mungu ashanena wanaenda kutoka.
Otieno no ne giloso Pasaka.
Na hiyo usiku wakatengeneza Pasaka.
To ne gichame ka ji obuoro nikech kiny ji wuok.
Walikula kama watu wamesimama kwa sababu kesho yake watu wanatoka.
Kendo ne gineno ka Nyasaye ogologi adiera.
Na wakaona kama Mungu amewatoa kwa ukweli.
E lwet Farao mane wuok e tek.
Kwa mkono wa Farao kutoka ilikuwa ni ngumu.
Tich nyalo goli kama ineno ikwameno.
Hiyo kutenda inaweza kukutoa pale unaona umekwama.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nikech ng'ama watiyo ne ong'e kaka wachalo.
Kwa sababu mwenye tunamtumikia anajua jinsi tulivyo.
Kinyalo 10,000 ong'eyo.
Hata kama uko na 10,000 anajua.
Kinyalo mana ndururu ong'eyo. Kinyalo yudo mana kata ndururu kende ong'eyo.
Hata kama unaweza pata hiyo pesa anajua.
Apako Nyasaye. Kata inyalo yudo gima thin mogik ong'eyo.
Nashukuru Mungu. Hata kama unapata kile kidogo anajua.
Gima mora kod Nyasaye, nok odwar gima ng'ato onge go.
Kitu ambacho inanifurahisha na Mungu, hataki kitu yenye mtu hana.
Haleluya.
Haleluya.
En ok ochal koda juog piny.
Akai kama waganga wa ulimwengu.
Ma kidhi to goni nengo kokia ni ok diyudi kata dinwang'.
Ukienda na kuwekea gharama juu kama unaweza pata ama uwezi.
Nyasachwa ma odwa wuoye tiyone ni ohero jachiwo ma chunye ler.
Mungu wetu ambaye tunanena kwa kumtumikia, anapenda yule mtoaji ambaye roho yake ni safi.
Agone Ruoth erokamano.
Nashukuru Mungu.
Kendo ohero ng'ama jaadiera kuom gima tin ma en go.
Na tena anapenda yule ambaye ako na ukweli kwa yale kidogo ambaye ako nayo.
Nyasachwa ni itiyone kod mwandu.
Mungu wetu tunamtumikia na mali yetu,
Nikech obo tiyonwa kod mwandu manogolonwa kuom remb Wuode Yesu Kristo.
kwa sababu hata yeye ametutumikia kwa mali yake ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
Koro asomo Johana Injili.
Nitasoma Yohana Injili.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
12
12
matindo 23.
aya ndogo 23.
Wachakre 26 mondo wadhi piyo.
Tuanze tu 26 ili tuende kwa haraka.
Nyasaye mondo okonyi jasomo.
Na Mungu akusaidie msomaji.
Waselamo Nyasaye.
Tayari tumemwabudu Mungu.
Koro adwa ni wawuo e tiyo ne Jehova Nyasaye.
Sasa tunataka tu tunende kwa kumtumikia Mungu.
Ok onego awuondi ni kiselamo Nyasaye to koro dhi adhiya.
Sitaki nikudanganye. Kama umeabudu Mungu uende tu.
Nitie gik ma tich ema biro miyo ine.
Kuna vitu kutumikia Mungu ndio itafanya uone.
Amen.
Amen.
Nikech ondiko kata e Wuok kocha.
Kwa sababu ameandika hata pale Kutoka.
Un to unutine Jehova Nyasaye.
Kutumikia, mtatumikia Jehova Mungu.
Un Israel
Nyinyi watoto wa Israeli ambaye nimewatoa kwenye kifungo na kwa hapo Misri,
magolo e twech piny Misri, un unutina
mtamnitumikia.
eka nagol tuono e dieru.
Ndiposa nitatoa magonjwa kati yenu.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Ajawacho pile
Kila wakati munena
ni chal gimoyudo e dendi
kitu ambayo imepatikana kwa mwili yako wakati umeita wokovu, hiyo inatolewa bure.
sama iluongo warruok, mano tigolo nono. To mobiro yudi, ondiki ni kitiye kigole.
Na hiyo kitu ambayo imekuja ikakupata, imeandikwa ukitumikia Mungu ndio inatolewa.
Amen.
Amen.
Kanyo be iwinjo?
Umesikia hapo?
Unutina eka nagol tuono a kuomu.
Mtanitumikia ndio nitatoa magonjwa kati yenu.
Mano kisomo Wuok 23.
Hiyo ukisoma Kutoka 23.
Ok adwa somo wuogno sani.
Sitaisoma kwa sasa.
Ndikono wacho ni un unutiye ka nagol tuono e dieru.
Maandiko inasema mtanitumikia ndio nitatoa magonjwa kati yenu.
Eka nachop kwan hiki.
Ndio nitawafikisha miaka yenu.
Amen.
Amen.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Eka nayieni kod gik mabeyo.
Ndio nitakuwekea mazuri.
Kosewari en sar en lazima nyaka iti ne Nyasaye kod mwandu.
Kama umeokoka lazima utumikie Mungu na mali yako.
Yohana nowacho niya,
Yohana inasemaje?
Ng'ato matiyona mondo oluwa.
Amen.
Amina.
Nyasaye kata Mumb Nyasaye olero maber ni ng'ama tiyo ne ema biro luwo bang'e.
Mungu ama agano ya Mungu imeeleza vizuri, yule ambaye ananitumikia ndiye atanifuata.
Oh, ka ok iti kata ibiro e kanisa to ok iluw bang' Yesu.
Amina. Hata kama utumikii, ukija kanisani haufuati Yesu.
Ng'ama tiyona mondo oluwa.
Yule ambaye ananitumikia ndiye anifuate.
Duong' odog ne Nyasaye.
Utukufu kwa Yesu.
Gimomiyo Yesu wacho ni ng'ama tiyone mondo oluwe,
Ni kwa nini Yesu anasema mwenye ananitumikia Ndiye anifuate.
Onyalo chopo kamoro to chango janeko.
Anaweza fika pahali anaponyesha mwenda wazimu, na huo mwenda wazimu ako uchi.
To janeko en duk. Koro joma luwe ka ema golo pesa to ng'iewo nanga janeko rwako.
Wale ambao wanamfuata ndio wanatoa pesa, wananunua nguo, huo mwenda wazimu anavaa.
Inyalo chopo kamoro ma injili dhi aming'a
Unaweza fika pahali injili iende kwa sana na wakati ipite
ma sa kal mar dok e udi mondo ji odhi otedi.
na kurudi kwa nyumba, watu waende wapike.
Joma luwe moyie tiyone ka
Wale ambao wanamfuata ambao wamekubali kumtumikia
iloso chiemo to ji chiemo kanyo to ji dhi.
wanatengeneza chakula, watu wanakula hapo wakienda.
Agone Yesu kama.
Nashukuru Yesu.
Inyalo war dhako machal gi Mariam Mandhaga.
Inaweza mwanamke anaweza kuolewa ambaye anakaa kama Mariamu.
Yesu pak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Man gi lep ochot,
Ambaye ako na mavazi ya usherati, amejivalisha vibaya, na injili inaingia kwake, anakuelewa na wacha dhambi.
orwakre marach. To injili donjo kuome. Oware to owe richo. Joma tiyo ne Kristo maluwega,
Wale ambao wanatumikia Kristo, ambao wanamfuata,
girwako ng'ano sano sano.
wanamvalisha kwa hiyo masaa.
Mano be winjo?
Amen.
Yesu paki.
Amen.
Mano kata kisomo kaka ne Yesu wuotho,
Hiyo hata ukisoma jinsi Yesu alivyokuwa akitembea,
ne iluwe kod mon moko.
alikuwa anafuatwa na wanawake wengine, si wanawake tu, wanawake wengine ambao walikuwa wanamfuata wakimtumikia.
Ok mon amona, mon moko mane oluwe katiyone. Muma wacho ni ne gin kiropegi,
Wagane nasema walikuwa na mifuko, walikuwa na hizi bega ambazo hizi tuko nazo,
gin gi bege ma sani walierogi. Ka gin gi pesa e iye ma tich moro amora mayudre ginyalo timo.
walikuwa na pesa ndani, kazi yote ikipatikana wanafanya.
Mage mon mane luwo Yesu.
Hao ndio wanawake ambao walikuwa wanafuata Yesu.
Ndiko wachonwa sani ni ng'ama tiyona mondo oluwa.
Maandiko inasema kwa sasa, yule ambaye ananitumikia anifuate.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Bi yie luwo Yesu, nyaka itine.
Umekubali kufuata Yesu, lazima umtumikie, uungane naye katika kazi.
Uriwru kode e tich. Kowaro ng'ama ni kech, ne wawinjo nyoro ni wamiyo chiemo.
Kama umeona mwenye ako njaa, jana tulisikia tunampatia chakula.
Eka joma ne wan go.
Ni wangapi tulikuwa nao?
Duong' odog ni kuom Haleluya.
Utukufu kwa Yesu. Haleluya.
Ka owaro ng'ama ni duk, to wamiyo nanga.
Kama ameokoa yule ambaye ako uchi, tunampea nguo.
Kowaro ng'ama ni kech, to wamiyo chiemo.
Kama ameokoa mwenye ako njaa, tunampea chakula.
Mago joma onego luw Yesu.
Hao ndio wanastahili kufuata Yesu.
Koro ka in ka, iseyie luwo Yesu, yie tiyone bende.
Sasa kama uko hapa umekubali kufuata Yesu, kubali kumtumikia pia.
Ndiko nowacho.
Amina.
Ng'ato matiyona mondo oluwa, kendo an kama antie jatichna bende nobed kanyo.
Apako Nyasaye.
Nasifu Yesu.
Ji mang'eny oselamo.
Watu wengi wameabudu.
Nyasaye adwa nadag kodi.
Mungu, nataka niishi na wewe.
Nyasaye adwa neni.
Mungu, nataka nikuone.
Ruoth adwa neno ng'wononi.
Ninataka kuona neema zako.
Kata ka wawer gokinyi, awawer ni mondo obi odag kodwa.
Hata jinsi tuliimba asubuhi, tuliimba ili akuja aishi nasi.
Odag gi joma tiyone.
Anaishi na wale ambao wanamtumikia.
Iwinjo ni kama entie, ng'ama tiyone be nobedie.
Wanajua wale pale yako. Yule anamtumikia lazima atakaa.
Koro we chune mondo obi odag kodi to ok itine.
Wacha kumlazimisha kuja ishi na wewe na umtumikie.
Apako Nyasaye.
Nasifu Yesu.
Winjore kanyo.
Unasikiza hapo?
Wachak wasom kanyo kendo.
Hebu soma tena.
Ng'ato matiyona mondo oluwa.
Ng'ama oyie ni Yesu kosewari ochangi opong' gi Roho Maler tichako tich.
Yule ambaye amekubali Yesu akishakuokoa kujaza na Roho Mtakatifu, umeanza kazi.
Okoni bi luwa.
Anasema kuja unifuate.
Apako Nyasaye.
Nasifu Yesu.
To chunya penjore.
Na roho yangu inajiuliza,
Kaluwo Yesu matiyone,
kama nafuata Yesu ambaye namtumikia, mwana wa Mungu ambaye ni mwenye mbingu na nchi,
Wuod Nyasaye, ma wuon polo gi piny. Mandiko wacho ni wuon fedha kod dhahabu.
na maandiko inasema ndio mwenye fedha na dhahabu, na ninamfuata tena namtumikia, ni nini naweza pungukiwa?
Aluwe kendo atiyone. Ang'o manyalo rem? Ah?
Onge.
Ang'o manyalo rem?
Ni nini naweza pungukiwa?
Onge.
Ji oyie luwo Yesu to gidagi tiyone.
Watu wamekubali kufuata Yesu na wamekataa kumtumikia.
Kochopo ka tich to giyware chien.
Ikifika kwa kutenda, wanajivuta nyuma.
Kochopo ni bi mondo ogwedhi
Kama amekuja, wamesema kuja barikiwe, anakimbia barikiwe.
to oringo mondo ogwedhe. Apako Nyasaye.
Na sifu Yesu.
To Yesu wacho, jomoyie madwa luwa nyaka gibed joma tiyona e kanisa.
Na Yesu anasema wale ambao wamekubali, ambao wanataka kunifuata, lazima wakuwe watu wa kunitumikia katika kanisa.
Kanisa, iyie tiyo ne Nyasaye.
Kanisa, umekubali kutumikia Mungu?
Kanisa, iyie tiyo ne Nyasaye.
Kanisa, umekubali kutumikia Mungu?
Owacho ni ng'ama tiyona
Anasema yule ambaye ananitumikia,
kama antie kanyo moyudore,
pali niko hapo ndiyo anapatikana.
kama jatich nitie kama Yesu yudore.
Pali mtendakazi yako ndio Yesu anapatikana.
Ajaneno
Bwana kwa sababu ya kutumikia.
Nikech tich. Duong' odogne kingi mar Bwana.
Utukufu kwa Yesu.
Kendo ayie gi Mumano.
Na tena nimekubali na hii agano.
Kendo Mumano ja adiera.
Na tena hiyo agano ni ya kweli, kwa sababu neno la Mungu ni la ukweli.
Nikech wach Nyasaye en adiera. Joma tiyona, ng'ama tiyona, kama antie ma be entie.
Wale ambao wananitumikia, yule ambaye ananitumikia, pali niko ndio yeye pia yako, na pali huko ndio Yesu wako.
Kama intie ma Yesu nitie. Duong' odogne.
Utukufu kwa Yesu.
Koro apenjo tere ng'ama gombo mondo Yesu obed kama.
Ni nani anatamani Yesu akae pali yako?
Moko ok wawuondre kanisa.
Sasa tusijidanganye kanisa.
Ng'ama gombo ni kama entie Kristo bedie.
Ni nani anatamani pali yako Kristo awe?
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Gi lweti nopuonjri tich.
Katika hiyo mkono yako jifundishe kutenda.
Ng'e tiyo ne Nyasaye.
Jua kutumikia Mungu.
Gi gima tin ma in go.
Na yale kidogo ambayo uko nayo,
Ibiro chiko Yesu mana ka ng'ama chiko wi ndiga.
utaelekeza Yesu ni kama unaelekeza baiskeli, kwa sababu ako karibu na wewe.
Nikech en buti ka. Koro kikone ni dhina ka nyamera cha, ma migumba cha idhi mina nyathi.
Ukimwambia nenda kwa dada yangu, yule ambaye hana mtoto mpatie mtoto.
To odhi adhiya ng'wech nikech un ga kode utiyoga.
Anaenda tu kuambia kwa sababu mko naye mnatenda.
Ng'ama tiyoni ema ibi tiyone.
Yule ambaye anakutumikia ndio wetu pia namtumikia.
Apako Nyasaye.
Na sifu Yesu.
Ng'ama tiyoni ema ibi tiyone.
Yule ambaye anakutumikia ni yeye pia ndio namtumikia.
Kama ng'ama tiyona obete ma be antie.
Pale yule ambaye namtumikia hapo ndio mimi pia niko.
Kikone ni dhi limna nyathina cha, obiro dhi nikech un ga kode.
Ukimwambia nenda utembelee mtoto wangu, ataenda kwa sababu mko naye.
To ka ok itine, tiende ni ionge kama entie.
Na kama umtumikii, inamaanisha huko pali yako.
Koro kata kiore, ionge adiera nodhi.
Hata ukimtuma hauna ukweli ameenda. Amina.
Yesu paki.
Amen.
Adwa nuo kanyo iwinj.
Ninataka nirudie hapo usikize, kwa sababu saa si mbaya.
Nikech sa ok rach. Nyasaye olimowa chon.
Mungu ametutembelea mapema.
Agone Yesu erokamano.
Nashukuru Yesu.
Nuona kanyo.
Nirudie hapo.
16 matindo no. Nikech ka tich ka, to jomoko biro ringo.
Hapa kwa kutenda. Watu wengine watakimbia.
Kendo kama ne wadhiye no, gidak mana ni
Pale pale tulienda. Anasema tu wewe, pesa, pesa, pesa.
pesa, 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 ayo ringo.
Alafu anakimbia.
Oringo hape, oringo tekone, oringo ng'ama do oro.
Na anakimbia bahati. Anakimbia nguvu zake. Anakimbia yule ambaye angemtuma.
Yesu emowacho.
Yesu ndiye amesema.
Ok owacho ni kama jayalo nitie mondo utiye.
Hajasema pale mhubiri yako ndio umtumikie.
Awacho ni kama entie.
Anasema pali yako, pali yako ndio mtendakazi wake atakuwa.
Kama entie ema jatichne nobedie. Ng'ama tiyo ne Nyasaye odak adaka gi Nyasaye.
Yule mwenye anamtumikia Mungu ameishi tu na Mungu.
Nyoro nya wuoyo gi jowadwa moko.
Jana niliongea na watu wenzangu wengine, wale ambao walikuwa hapa.
Joma nyoni ka. Ni tich ema Nyasaye oluoro.
Hiyo kutenda ndio Mungu anaogopa.
Donge nyo wasomo Muma?
Si tulisoma agano?
Ng'ama tiyo ne Nyasaye ema Nyasaye oluoro.
Yule ambaye anatumikia Mungu ndio Mungu anamheshimu.
Nya wacho Muma moro ni ka Solomon wuod Daudi wuon gi osewene tich.
Nilisema Solomon mwana wa Daudi wakati aliachiwa kazi na akakumbuka
To paro ni oonge gi rieko maber monyalo ritogo dhood Israel.
ana hekima ambayo anaweza ulinda nao wana Israeli,
To owuok mondo odhi olam Nyasaye
na akatoka aende abudu Mungu
manyalo miye rieko
ambaye anaweza mpatia hekima ya kukuwa mfalme ama rais.
mar bedo ruoth kata president. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To nikech en nyathi jo-Israel
Ni kwa sababu alikuwa mwana wa Israeli
manowinjo kendo wuonegi nowachonegi nyaka kweregi.
na ambaye alisikia na hata wazazi wao waliwaambia, hata mababu zao,
Nyasachwa manogolowa Misri en Nyasaye mitiyonega.
Mungu wetu ambaye alitutoa Misri ni Mungu ambaye anatumikiwa.
Koro nyathi dongo kong'eyo ni gin gi Nyasaye mitiyonegi.
Sasa mtoto anakuwa kama anajua wako na Mungu wa kutumikia.
Omiye ruoth kong'eyo ni gin gi Nyasaye mitiyonegiga.
Amepata ufalme kama anajua wako na Mungu wa kutumikia.
Koro kone ok achak bedo ruoth kapok adhi ir ng'atwa mwatiyonega cha.
Sasa hawezi anza kuwa mfalme kama hajaenda kwa mtu ambaye wanamtumikia.
Muma wacho ni noting'o dhok.
Na agano ikasema akabeba ng'ombe.
Dhok mabuoch madongo.
Ng'ombe kubwa kubwa.
Odhi go ewi got kama odhi rade gi Nyasache.
Na akaenda nayo kwa mlima pale pa kukutana na Mungu.
Pok olemo, to osegero kuonde misengni.
Bado hajaomba. Na tayari amejenga pale pa madhabihu.
To oketo joma ng'ado dhok to luowe.
Na akaweka watu wa kukata ng'ombe wakiweka.
Koro ema mbao ting'ado.
Na wanakata wakikata.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Dhiang' ouwi ting'ado.
Ng'ombe inalia ikikatwa.
Dhiang' onduru ting'ado.
Ng'ombe inalia ikikatwa.
Manindo tero wuod ruoth.
Na usingizi kampata.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Manindo tere.
Na usingizi kampata.
Nikech dhok ne ng'eny emisome.
Kwa sababu Ng'ombe zilikuwa mingi,
Manodhi dwaro go wach e dho Nyasaye.
ambaye alienda kutafuta nayo jambo mbele ya Mungu.
Mak kanyo ni kidhi dwaro wach e dho Nyasaye weko ga dhi nono.
Hebu shikilia hapo, ukienda kwa Mungu kutafuta neno usiende bure.
Weko ga dhi nono.
Usiende bure.
Kata kisomo kuom Saulo, sama ne odhi mondo oyud loch,
Hata ukisoma wakati alikuwa anaenda apate ushindi,
jatich odgi
mtendakazi wa nyumba yao
manotere manyo kenje
ambaye alimpeleka kutafuta punda
nokone ni an gi gimoro ka mwanyalo dhigo ir janen mondo wapenje wach.
alimwambia, niko na kitu hapa ambayo tunaweza enda nayo tutafute neno.
Ja-Israel nopuonji ni kata dhi jatich Nyasaye ok dhi gi lwedo nono.
Wanaisraeli wakafundishwa hata kuenda mbele ya mtumishi wa Mungu huendi bure.
Wa mane manyopuonjwa koa chien.
Na hata hiyo pia tukafundishwa tukitoka nyuma.
Ma kata ionge go tidwaro kata siling 5.
Hata kama huna unatafuta hata shilingi 5.
Idhi dwaro go wach e nyim jatich Nyasaye.
Unaenda kutafuta nayo jambo mbele ya mtumishi wa Mungu.
To wan nopuonjwa ni jatich Nyasaye ok inyal dhi moso gi lweti nono.
Sisi tulifundishwa mtumishi wa Mungu asiende na mkono tupu.
Wach ma sani ok timre be ok wanyal puonjo.
Neno ambalo ameweka hata hatuwezi kufundisha.
Agone Yesu erokamano.
Nashukuru Yesu.
Iwinjo kanyo?
Unasikiza hapo?
Eka Solomon ka nindo otere, to po ka Nyasaye obiro bute.
Ndiposa Solomon akalala na akastukia Mungu akafika karibu na yeye na akamuuliza, ni nini unataka?
To penje ni tang'o midwaro? Nitie tiyo ne Nyasaye ma ok ichandri gi lemo.
Kuna kutumikia Mungu hata ujisumbue na maombi.
Ywak mang'eny ni magi jomokia tiyo ne Nyasaye.
Kulia sana ni wale ambao hawajui kutumikia Mungu.
Ng'ama ong'e timo ne Nyasaye wuoyo matin.
Yule ambaye anajua kumtumikia Mungu ananena tu machache,
Nikech gir misango ma ng'ato chiwo lamonega.
kwa sababu madhabahu ambayo mtu ametoa inamsaidia.
Kaka itiyo ne Yesu no, e kaka gik mitiyogo lamoni.
Jinsi unavyotumikia Yesu, ndiposa hizo vitu ambavzo unatumikia zinakusaidia kwa maombi.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Nyo sama nyawuoyo gi jolamo,
Jana ambaye nilikuwa nikionana na watu wa waabudu,
nakoni ni gimoro malong'o mitiyo nego Nyasaye,
kama kuna kitu kingine ya maana ambayo umetumikia nayo Mungu,
to Nyasaye nie polo imiyo mana dhano.
Mungu yuko mbinguni, umepatia tu binadamu,
But e chunyi ting'e ni atiyo ne Nyasaye.
lakini kwa roho yako unajua umetumikia Mungu.
Gino nyalo chungo ng'at mane imiyono kata gotieno mondo olamni.
Hiyo kitu inaweza muamsha yule ambaye umempea hata usiku akuombee.
Samoro walamoga e thim tiromo gi ng'ama ikia.
Saa zingine tunaomba kwa kichaka na unaomba na yule ambaye humjui.
Iwinjo ka chuor ng'ato owe ode.
Unasikia mume wa mtu katika nyumba yake anasimamia nyumba ya mwingine, na tena anaabudu na machozi usiku kama watu wamelala.
Ochur gi od dichuo wadgi. Kendo lamo gi pi wang'. Otieno ka ji nindo. Dhakono to nindo gi chuore to jayalo lamone.
Huyo mwanamke analala na bwana yake na mtumishi wa Mungu anamuombea.
Iwinjo mana dichuo moro e bungu ni parie ng'ane ma nyar ng'ane ma chi ng'ane.
Unasikia tu sauti ya mtu kule kule kwa kichaka, hebu kumbuka msichana wa fulani.
Nyasaye dhakono naromogo kama.
Mungu huyo mwanamke nilikutana naye hivi.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nyasaye ng'ane ma ka ng'ane.
Mungu fulani wa fulani.
Dichuo manogolona wich kuot.
Huyo mwanaume ambaye alimtolea aibu, hebu nenda umtendee jambo.
Dhi timne gimoro. Kore kana aduogo e parona, to ayudo wach mondik e Muma ni gir misango lamo kara giri moketo ng'ato obedo misumba ni kinti nindo.
Na ndio nikarudi kwa mawazo yangu na nikapata jambo ambalo imeandikwa kwenye agano. Hiyo kitu ya madhabihu. Sasa kitu yako ndio imefanya mtu amekuwa mjakazi wako kama wewe unalala.
Apako Nyasaye.
Na sifu Yesu.
Yesu wacho kama antie ema jatichna nobedie.
Yesu anasema pali niko ndio mtendakazi wangu yuko.
Duong' odog ne Nyasaye.
Utukufu kwa Yesu.
Awacho ni ka Solomon otiyo mathoth,
Nikasema wakati Solomon alifanya kazi, hakuomba, akastukia Mungu akashuka.
ok olemo, opo mana ka Nyasaye molor. Kapod orito ni misango orum,
Kama bado anangojea hiyo madhabihu iishe, na tayari Mungu amefika.
to Nyasaye osebiro. Penje ni tang'o?
Akamuuliza ni nini?
Koro kowacho wach moro matin e nyim Nyasaye.
Sasa ndio akanena tu maneno chache mbele ya Mungu.
Ni an rieko ema adwaro.
Mimi nataka tu hekima.
Nyasaye koni ni emomiyo ichiwo mang'eny kama.
Na Mungu anamuuliza, ndio kwa sababu umetoa mingi hivi?
An awe ni inyalo dwaro gimoro.
Mimi nilifikiria unaweza taka kitu, ama ulikuwa unataka tu mali.
Kata ni idwaro mewo kata piny. Ka rieko to asemiyi machako amedi.
Kama ni hekima nimekupatia na tena nikakuongeza.
Ing'e ni pok olemo, wach modwaro pod nie chunye, to chako tich mokwongo.
Baada ya kuwa ameomba kitu ambaye alikuwa anataka bado iko kwa roho, na tayari akaanza kazi
Otiyo mondo kore ka lamo obi oluw bang' tich.
na akatenda kazi ili mabudu ikuje baadaye.
Joel, iwinjo kanyo?
Je, unasikia hapo?
Koso jogi monego winji?
Ama watu wengine ndio wanafaa kusikia?
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Gimodwaro pod nie chunye.
Kitu ambaye anataka bado iko kwenye roho yake.
Obiro wacho ne Nyasaye to pod ochwalo gige mbele.
Ataambia Mungu, lakini bado ameweka vitu zake mbele.
Pod oling' aling'a gik moko emochwalo nyime.
Bado amenyamaza tu, vitu ndio bado anasongesha mbele.
Gik moko emodhiro e nyim Nyasaye.
Vitu ndio bado anasukuma mbele ya Mungu.
Koni ka gigo orumo te kabiro wuoyo.
Anasema ikiisha ndio nitanena.
Kapok gigo orumo Nyasaye oselor.
Kama bado hazijaisha, Mungu tayari ameshuka.
Chiwo.
Hiyo matoleo, yule ambaye anamtumikia, hapo tu ndio Mungu wako.
Ng'ama tiyone. Kanye kanye ma Nyasaye be nitie. Ka Jakobo a kuma noringo dhiye.
Wakati Yakobo alitoka pale alienda,
Kuma nodhiye gi hawi koringo go.
pale alienda na bahati yake akikimbia.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu ambaye ndugu yake mkubwa na alistahili kuchukua, na akabadilisha baraka ya ndugu yake akaenda.
Amina. Mano onego owadgi maduong' kawe. Oloko hap owadgi odhigo. Ah? Kuma noringo odhiye no.
Hapo pale alikimbia akaenda na akabarikiwa na fitina.
Ogwedhe gi fitina. Duong' odog ne Nyasaye.
Utukufu kwa Yesu.
Ka koro oduogo, owacho e chunye, ang'eyo owadwa manya mayo mwandune, manya kawo hape, mondo ayud ng'wono e nyime.
Wakati alikuwa anarudi, na akasema kwa moyo wake, ninajua ndugu yangu ambaye nilimnyang'anya mali yake, ambaye nilichukua bahati yake ili nipate neema mbele yake.
Kuom dhok otel mbele.
Wacha ng'ombe ikue mbele.
Okoni kopenjou, tiwachne ni jatichni Jakobo ema ooronwa kenjo.
Kama akiwauliza, mwambie mtendakazi wako Yakobo ndiye ametumana
Ni to kenjni.
kupitia hiyo na punda.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Grup maduong' biro.
Na grupu kubwa ikakuja, yeye bado hayuko,
En pod oonge. Mwandu ne dhi kwayo ne ng'uono e wang' owadgi.
mali yake inaenda kumwombea msamaha mbele ya ndugu yake.
Duong' odog ne Nyasacha.
Utukufu kwa Yesu.
Okoni ni kochopo iri, to penjo ni to magi to manade?
Anasema akifika mbele yako, akiwauliza ni ya nini,
Koni jatichni ok owadu, jatichni
si ndugu yako, mwambie mtendakazi wako Yakobo.
Jakobo. To koni ni to rombe.
Na hivi ni kondoo.
To kipenjo rombe gi to nade?
Na akisema kondoo ni ya nani?
Jatichni Jakobo.
Mtumishi wako Yakobo.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ing'e ni asira manolawego gi tong' orumo te.
Unaona ile hasira ambayo alikuwa nayo ikaisha yote,
Odhi omo wuod min gi ka koro ohero.
na akaenda kuleta kijana mamake kama anampenda.
Gir lwet ng'ate ma yawo ne yo.
Vitu zako ndio zinakufungulia njia.
Pok ondik e Muma ni pi wang' yawo yo.
Haijaandikwa kwenye agano, machozi ndio inatoa. Amina.
Losa. Agone Yesu erokamano.
Nashukuru Yesu.
Gir lweti ondik ni ma yawo yo.
Kitu ya mkono yako imeandikwa ndio inafungua njia.
Kichiem gi ruodhi Alice.
Usimame na
Ukule na wafalme. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Thuolo moro achiemo gi ruodhi kamoro.
Kuna siku moja nikakula na wafalme, na huyo mwanaume na mheshimu.
Dichuo na luor ahinya. Noluonga injili e piny Kibera ka.
Niliitwa injili hapa Kibra.
Okona ni nitie kama teri.
Akaniambia kuna mwenye atakupeleka.
Ne wan gi mama moro.
Na tukakuwa na mama mwingine.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama no be manong'eyo.
Na hata huyo mama ndiye alijua.
Akone ni adwaro jatich Nyasaye cha.
Nikasema nataka yule mtumishi wa Mungu ukuje na yeye.
Bina kode. Mama no bowuoyo koda.
Na hata huyo mama akaongea na mimi.
Kaka ok ahero dhi e kanisni ji.
Sasa vile sitamani, sipendi kwenda kwa makanisa.
Ok ahero ga dhi e kanisni ji.
Sipendi kwenda kwa makanisa za watu.
Na aminora matin.
Na nikasusa kidogo.
Mama no osiepna noloya.
Na huyo mama ni rafiki yangu akanishinda.
Sama ne wadhi, aneno ka wadonjo ei chuodho ei Kibera.
Wakati tulienda, na nikaona kama tunaingia kwa matope kule Kibra.
Ah, wayale ei Kibera.
Na tukahubiri pale Kibra.
Koro ang'eyo ni Kibera kae mama ka od nindo na nitie.
Na nikajua hapa Kibra ndio nitalala.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka wach rumo ni, apo ka gari mang'ich
Wakati neno likaisha, na nikaona gari ikakuja.
obiro kawowa.
Ikakuja ikatuchukua.
Nyaka e hotel.
Ikatupeleka mpaka kwa hoteli.
Maka koro achung' gi malo, aneno Nairobi te.
Sasa nikisimama na juu, ninaona Nairobi yote.
Koni Ruoth ikelo mondo achiem gi ruodhi.
Na nikasema Mungu umenileta nikule na wafalme.
Pako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Koro eko be otera nyaka malo, koro eko ng'isa ni neno macha Hilton, macha.
Na sasa akanipeleka mpaka juu, akanielekeza kila pahali.
Awacho gi chunya ni ndiko chopo.
Na ninasema na roho, maandiko imefika.
Joma tiyona nochiem gi ruodhi.
Watu ambao wananitumikia watakula na wafalme.
Apako Nyasaye.
Na sifu Mungu.
Koro eko otera ot.
Na sasa akanipeleka kwa nyumba.
Kitanda migoye abal.
Kitanda ambayo unaoga.